Ubingwa tunautaka, japo tunajua ni mgumu kuchukua. Kwa hiyo mimi ninachosema, ushauri wangu kila siku kwa Azam FC kwamba tunatakiwa tutengeneze malengo, umeelewa?
Mm.
Malengo ambayo wakati yanatimia yanaweza kutusaidia sisi kutufikisha sehemu nyingine, umeelewa? Ndio maana nasema nimetoka kwa siku na siku tuliongea, nikasema tukiwa tumemaliza na pointi 69, tukiwa tunaenda kuanza msimu, makocha, wachezaji, viongozi wafanye kikao chao.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwenye kile kikao chao ionekane na wawaambie wachezaji na makocha ambao wanapewa majukumu kwa wakati ule kwamba lengo letu sisi Tanzania, lengo letu sisi hapa Azam FC kwenye ligi ya Tanzania, mwaka jana tumemaliza na pointi 69.
Mm. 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 Mm.
Hiyo mfano tu, japo mwaka msimu uliopita tumemaliza na 63.
Mm.
Ila anazungumza ule msimu wa mwaka juzi tumemaliza na pointi 69.
Yes,
Ile ndio ile chini ya kocha Dabo.
Chini ya kocha Dabo.
Ile ilikuwa ni level kubwa ya pointi tulifikisha, na uliona zile 69 jinsi ambavyo kuna watu tulitoa na meno. Kwa hiyo nchi hii na tukashika nafasi ya pili.
Na mkashika nafasi ya pili.
Kwa hiyo nchi maana yake ukiweza kufikisha pointi 70 kuna sehemu unakuwepo na kuna watu unawatia jamba jamba.
Mm. Tuweke sawa da.
Hiyo ni iko wazi.
Mm.
Kwa hiyo tuachane na hao mambo kutakuwatia watu jamba jamba. Tuendelee tupambane na malengo yetu. Kwa hiyo wakati tunapambana na malengo yetu, tutakuja tunawatia watu jamba jamba tukiwa tunapambania malengo ya kwetu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kama tulikuwa na pointi 69 tulimaliza nazo, maana yake kumbe uwezo kufika pointi 70 plus tunaweza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo waambie viongozi na wachezaji msimu huu, umeelewa?
Mm.
Msimu huu lengo letu ni kupata pointi 70 na kuendelea. Yaani chini ya pointi 70 tumefeli vibaya mno.
Ibenge amefeli.
Yaani tumefeli wote, maana yake kila mtu amemfelisha mwenzie. Ukisema tumefeli maana yake ndo maana ya timu.
Mm.
Ukisema Ibenge maana yake tafsiri yako unatengeneza mazingira kwamba kuna watu watajitahidi, watataka kupambana kuonesha Ibenge ndo amefeli afu wao hawajafeli.
Mm.
Ila ile ni timu yote kwa pamoja, ile ni timu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yake inabidi wasimamie lengo lao ili tuwe na pointi 70 plus.
Mm.
Tukishindwa kupata pointi 70 tumefeli. Kwa hiyo wote tu tunajimba nyimbo tunajua kwamba tunataka pointi 70 na kuendelea. Hivyo basi ikitokea hata mazingira ambayo kuna muda ambao Azam tutakuwa tunapoteza pointi za kijinga kabisa katika mazingira ambayo ni ya kipuuzi kabisa.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ifike ajue kwamba kuna hizi mechi ambazo zimebaki, let's say labda tumebakiza mechi 15. Kuna hizi mechi 15 inabidi tufanye juu chini tuhakikishe tunapata labda pointi 20 au tunabidi tupate labda pointi 15. Umeelewa?
Mm.
15 au pointi 20. Yaani hivyo nani nazungumzia tu hapo, sijapiga sijakalkulate kwa maana mahesabu yana mazuri, lakini nilikuwa natolea mfano.
Mm.
Kwa hiyo maana yake inabidi wote watakuwa wanajua jamani, umeona mechi zilizobaki hizi? Ngapi? 15. Umeona pointi zilizokuwa nazo hizi? Maana yake mechi tunaenda kucheza tukitoka sare, tukifungwa, automatic tunakuwa nje ya malengo. Tunakuwa tumefeli. Hii inaweza kamu ikawa inaamsha morali ya wachezaji kwenye timu tena na viongozi kujua kwamba tulilenga pointi 70. Tumefanya vibaya hapa katikati kwenye mechi mbili au mechi tatu. Yaani kabla kuanza kusubiria sisi tunapoteza mpaka mechi 10 tunakuwa tunapita bila kueleweka. Tukipoteza pointi moja, tukipoteza mechi moja mbili, watu wanajua, oya, mnaona hizi pointi tunazopoteza hizi? Kwenye malengo yetu ya pointi 70 plus. Maana yake tukipoteza mechi inayofuata sisi tayari tunakuwa tupo nje ya malengo, maana yake zile pointi 70 hatuzifanyaje? Hatutozifikia. Hii iko ndo ambacho kinabidi kifanyike ndani ya viungo vya Azam Complex. Ili hayo mengine yakiwa yanatokea sasa, huku watu nao wanaendelea kuumana, wanalogana, watajua wenyewe watachofanyana, au sio bwana?
Wapi huko?
Si kuna timu za Kariakoo, wao watajua wenyewe wanachokifanya.
Ehe, wanalogana.
Watajua wenyewe, ndio maana mvuto mfano wao wanatia na juju, watajua wenyewe shauri yao na mipango yao, timu hazifaulu kila siku.
Eh.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapambania malengo yetu, inawezekana tukajikuta sasa tunapambania malengo yetu, kuna vitu vingine tulikuwa tuna achieve ambavyo labda havikuwa kwenye malengo yetu, lakini unajikuta kwamba unavipata.
Mm. Mm.
Ndio kama nimetoa mfano kwa hata sisi tukisema leo kwamba kwani Yanga alipofika finali kombe la shirikisho alikuwa malengo yake?
Mm.
Si alikuja tu katikati amebadilika malengo. Kwa hiyo hata sisi tunazipambania pointi 70 zetu kuzipata, sisi tukajikuta kwamba mbona kama sasa hivi tupo katika nafasi nzuri ya kwenda kutetea mpaka ubingwa, kutaka ubingwa tukaupata.
Mm.
Hivyo vitu ambavyo vinafanyaje vinawezekana. Kwa hiyo ila kuna masuala kuna beti ligi inaanza pia sisi Azam tukwambia tunataka kuwa bingwa nchi.
Mm.
Huo unafiki, na sio sisi tu. Timu zote nje ya Simba na Yanga haziwezi kwa sababu ya mfumo mbovu wa mpira wa Tanzania. Watu hawataki kabisa kuziruhusu timu zingine ziwe mabingwa.
Kwa hiyo ikitokea ni bonus.
Obvious, na sio bonus, inakuwa bahati mbaya. Kama hizo Simba na Yanga na kufika finali ya kombe la shirikisho au kufika makundi ni bahati mbaya. Kufika nusu finali ni mistake. Tuelewane hapa. Maana ninapozungumza mimi Azam FC kwamba sisi kwenda kuchukua ubingwa maana itakuwa kwa bahati mbaya bila mipango.
Mm. Mm.
Maana hata wao umeelewa, wanapoenda huko kimataifa wanafeli kwa sababu nini? Hawana mipango ya kwenda kufanya vizuri kule.
Sasa Bigi, Simba na Yanga kufika nusu fainali ni mistake.
Azamu akifika nusu fainali ya shirikisho barani Afrika nayo ni mistake.
Ndio tunachukua mpaka ubingwa. Tunachukua ubingwa kabisa.
Sasa mbona kwa Azamu ni anastahili, lakini kwa Simba na Yanga hawastahili?
Tunachukua. Umeona mikakati yetu mpaka sasa hivi? Umeona mikakati yetu mpaka sasa hivi? Tumekwambiaje? Sisi malengo yetu kwa nini? Malengo ya Azam.
Kufanya vizuri, kuingia makundi hatua chini.
Hayo si ndio malengo yetu. Yaani malengo ya Azam si ni kuingia nini? Makundi. Tukivuka kwenye hatua makundi kwenda kwenye finali sisi tunachukua kabisa mpaka ndoo. Maana tunajua mistake hii tena haiwezi kutokea kirahisi rahisi. Kwa nini umemuona Piramidi? Unaona vipi Piramidi kwa nini kachukua ndoo? Amejua kwamba hii hapa iliyotokea hii mwanangu hii kutokea tena sijui. Kwa cha kufanya hapa wanangu hapa ni mwendo wa kukaza misuli yote kwenye mwili wa binadamu yote. Si wale wameenda kuchukua ndoo. Kwa ndo hata sisi ukiona tumetoboa kwenye nusu finali sisi kwenye kombe la shirikisho au robo.
Tufanye mmeingia robo.
Ndo hatukutani tena mwanangu, tusubirie kombe hapo mpaka rangi tatu linakata kuja kushoto kukuja Chamazi.
Wameshindwa wajumba hapa na wenye kamati maalum.
Na watu weza, sio wameshindwa tu, yani wameshindwa na watu weza.
Nyie ndo mtaweza?
Sasa wanapigana dili wenyewe kwa wenyewe, watu mtu anapigana, wanapigana dili. Wewe timu na mnapigana dili.
Wewe unafikiri watu wakupigia mradi wa siku?
Wewe kombe la shirikisho linakuja kunyanyuliwa hapa hapa na RS Berkane hapa hapa, viunga vya Azam vya wapi za Amani hapa hapa.
Amani. Ndo nakuuliza wewe, unafikiri wao watakubali?
Watakubali kwenye lipi?
Yaani nyie mchukue ubingwa, wao wameshindwa kuchukua.
Sisi wakubali au wakatae, sisi tutachukua tu.
Wewe uone kama utatia mkono hapo?
Mkono wapi? Kwa Motsepe kuna mkono, ingekuwa kuna mkono watu wangecheza mechi yao finali uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Motsepe kuna mkono. Motsepe mwenyewe anapasuliwa huku yuko jukwani, watu wanampasua, tunachukua kombe. Kuna mkono kule. Mkono kule utoke wapi? Kule hakuna mkono, kule jizatiti mwenyewe. Tena kule hatua ambazo ni za kinani sasa. Hatua ambazo ni za kipuuzi ambazo ndo watu wanaweza kukutilia mkono. Ndio hizi hatua za chini hizi. Umeelewa? Hususan kutoka kuingia group stage au ndani ya group stage penyewe pale. Pale watu wanaweza kutilia mikono pale. Pale kidogo hapako strong sana pale. Yaani haupaoni kama pamejizatiti sana pale. Yaani pale magumashi yanafanyika kwenye hatua ya makundi. Ila kuanzia robo finali una magumashi ya kuyafanya wewe. Kwa sababu kila mtu anaangalia dunia. Dunia nzima inaangalia pale. Wewe utafanya magumashi gani? Sio kama ligi yetu sisi watu hawajali, hata kama mechi zinaonekana watu hawajali. Watu wananyonga tu.
Kwa hiyo ikifika nusu fainali hilo ni kosa tu la jinai kumruhusu Azam afike nusu fainali.
Oya we, ndoo hii hapa hii. Ndoo hii hapa hii. Ndoo hii hapa hii. Ndoo hii hapa hii mbande nakwambia yena yena mbande hapo. Chamazi. Haya vigelegele kama vyote. Watu watakuwa wanagaiwa tu askrimu za maziwa. Unaambiwa chukua tu duka, ukiona duka la Azam popote lilipo, ili mradi usivunje sheria na usivunje vyao vifaa, wewe ingia ndani, fungua friji, chukua askrimu.
Kula.
Bosi kalewa tena. Kama ziara ni wewe kama ziara.
Bosi afanyaje?
Bosi kalewa hapo. Kashavurugwa timu ishachukua ndoo. Wewe unafikiri ndoo ukichukua kombe la shirikisho shilingi ngapi? Mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Mshambo nene chukueni duka nene kwa duka moja pale kachukueni askrimu za maziwa za ukwaji zote chukueni mutafune vijana wa kutoka viunga vya Azam wote mashabiki ambao mnajua mashabiki nendeni pale kachukueni mule mjipoze nafsi. Utakuwa umemaliza ila mbingwa wa kombe la shirikisho? Hauwezi, huwezi. Yeah.
Watakaa wapi sasa?
Na mimi siku naambia kuna watu nikifanya nao interview nikimaliza wananiambia mwanangu wewe Azamu kuja kaambia ni subirini. Nyie subirini Azamu ije kuchukua ndoo, tutakomana nchi. Tutakomana sana.
Kombe la shirikisho.
Subirini ndoo ije hapa Azam Complex.
Pale utasikia Bigi kanunuliwa nyumba na Bakhresa.
Kwa nyumba hiyo hatari shehe. Huko tusiende kununua nyumba tena. Huko tusiende huko. Kununua nyumba mimi mchezaji, wewe tafadhali bwana.
Bwana Bigi unaisemea vizuri.
Kununua nyumba hapana. Mimi sitaki mimi no, mimi ushabiki wangu wa tofauti.
Si watu wanapenda.
Mimi sitaki kununua nyumba.
Yaani hujanielewa.
Sitaki, yani sitaki tu mimi sitaki sitaki kuna jambo hilo mimi sitaki kuelewa ninunue nyumba mimi kama nani sitaki.
Bigi umechukua ubingwa. Bakhresa, kwani unafikiri wewe unafikiri hivi?
Sitaki. Mbona unakuwa mgumu mgumu? Sitaki. Nimeshakwambia sitaki kununua nyumba mimi sitaki. Na nunuaje nyumba? Sitaki kununua nyumba. Nyumba hii hapa inayo ya kwangu, nayo ya kwangu. Sitaki kununuliwa. Kununua ninunueje nyumba tena?
Wewe unafikiri kwani ulijiona haujacheza?
Nimecheza mimi? Sasa kwa nini ninunue nyumba kwa lipi?
Si unaiongelea vizuri Azam?
Kuiongelea vizuri ndio, acha tuendelee kuiongelea vizuri. Yaani kuiongelea vizuri mimi hata kama akisema tu kwamba appreciate na appreciate kijana kwa kazi anayoifanya mzuri, mimi kwangu nafsi yangu itakuwa imesuzika, sio mambo kununua na nyumba bwana. Wewe ndio unataka kununua nyumba na nunuaje mimi nyumba bwana? Kununua nyumba babu hatari hiyo. Kununua nyumba? Wewe tafadhali wewe. Kununua.
Watakuloga.
Sitaki, sitaki.
Unaogopa kulogwa?
Kulogwa tu sio kulogwa tu. Wewe vipi? Kulogwa? Sio kulogwa tu. Kulogwa. Wewe vipi wewe? Hebu mimi sitaki bwana.
Au
Huko sitaki tutoke bwana.
wanahisi utakuwa unatoa
Nyumba tena baba.
kabla.
Wewe tafadhali tuheshimiane.
Eh?
Unataka kunivamia kama Blazizi? We nini bwana? Sitaki ni mambo hayo bwana.
Umepewa nyumba huyo.
Sitaki. Mambo hayo sitaki.
Hasa tajiri kapa. Yaani hujanielewa shida.
Mimi nimeshakuelewa lakini nakwambia sitaki. Mbona nilazimisha kuna jambo hili moja?
Subiri basi. Mara pap.
Kuna jambo hili mimi sitaki kukuelewa.
Ngoja basi, ngoja basi.
Bwana mimi bwana Deriki. Mimi jambo hili sitaki bwana.
Mara pap. Subiri basi. Mara pap. Azam bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wakaja nalo hapa. Wakati wewe Bigi unaenda kulinyanyua pale kuanzia pale airport.
Hiyo itakuwa tayari mimi shukrani yangu kubwa.
Subiri basi.
Yaani hapo yani ndio umeniwahi nikitaka nikwambie mimi shukrani yangu kubwa ambayo nitafurahi wakinikabidhi.
Eh.
Wanaambia mwenezi njoo.
Mm.
Naenda pale ndoo iko pale.
Eh.
Umeelewa siji?
Eh.
Shika hii ndoo piga nayo picha tu. Mimi nitakuwa nimemaliza kila kitu.
Okay, subiri basi. Ukishamaliza hapo sasa. Faza. Tufanye tu yani kiufupi tu.
Deriki unang'ang'ania vitu.
Mjomba akakwambiaje? Bigi, mimi kazi nayoiona nzuri.
Sitaki hiyo kazi hiyo, mimi sitaki. Mbona Deriki unanilazimisha vitu nisivyovitaka?
Na nyumba nakununulia.
Nimekwambia sitaki Deriki. Mbona sitaki?
Kwani watu wanakununulia nyumba kwa ubaya?
Nimekwambia nyumba hii hapa ninayo.
Mimi sijakataa, mimi sijakataa.
Sijui umeelewa? Hii nyumba ninayo. Hilo la kwanza. Pili, kujishughulisha, mimi najishughulisha 200 ya kula napata. Umeelewa sijui?
Eh.
Mimi nataka Azamu pale kutaka kufanya mapinduzi ya mpira. Yaani mimi nipo na Azam FC yangu, tufanye mapinduzi ya mpira nchi hii.
Mm. Naona ndafanya mapinduzi kwako.
Umeona sasa mambo unaongea? Deriki bwana. Uona nizungua.